Elimu ya sekondari 2012. Bahati mbaya matokeo yangu hayakuwa mazuri, nimekaa nyumbani kuanzia mwaka 2012 hadi sasa. Naomba serikali ituangalie sisi vijana, itupe kozi mbalimbali kama hivyo cherehani, kompyuta, ili tupate kuendesha maisha yetu.
Mimi nililelewa na bibi ambaye niliachwa na siku 16 mamangu alipofariki, kwa hiyo nilinyonya ziwa la bibi. 2012 nimemaliza kidato cha 4, sema sikubahatika na kuendelea. Kwa sasa najishughulisha tu na kibarua cha ujenzi. Unaweza ukafanya kazi afu usipate malipo ulotegemea au mlokubaliana, ila kama ningekuwa fundi au kama nitapata kozi yoyote ya ufundi nitafurahi na nitashukuru.
Ningependa kujifunza na cherehani ili baadaye nijiendeleze mimi mwenyewe. Nikiondoa na cherehani, kozi yoyote nitakayopata au mfadhili nitakayempata atakayenisaidia, nitatekeleza jambo langu nitalolitaka. Nilimaliza darasa la 7 mwaka juzi nikafeli. Nitapopata elimu yangu nitasaidia baadaye wazazi wangu wakiwa uzeeni. Pia nitasaidia wasichana wenzangu na jamii yote kiujumla.
Sasa hivi nipo tu nyumbani, sijihusishi na kitu chochote, ila kitu kikubwa ambacho nilikuwa naona kwa vijana wenzangu, ili tuweze kufanikiwa na tuweze kujikwamua katika hali hii, kwanza kitu cha kwanza nilikuwa naomba elimu. Elimu ndio kitu kinachoweza kutusaidia sisi.
Na mimi nimependa kwenda kule kwa sababu hotel management so haina ile ugumu sana kama ile mambo mengine, ila kule ni akili yako kichwani mwako. Na hata kama tutapata mfadhili wa kutusomesha, tunaweza tunakubali kwa sababu tujikomboe katika maisha yetu ya baadaye, ili tuweze kujua tunafikia wapi. Na sisi leo tuko wasichana au tuko wavulana, lakini kesho na kesho kutwa tutakuja tuingie katika majukumu kama ya wazazi wetu.
Kitu ambacho ningependelea sana katika maisha yangu ni fundi magari.
Sina baba, nakaa na mama na dogo zangu watatu. Hali ya maisha tunategemea kilimo tu, hatuna biashara na mamangu hana kazi. Siangie mara nyingi sana naenda kulima mraba ili tupate hela, tupate matumizi ya nyumbani. Na mchana yenye mawili, tule miogo ama tule ugali, tunalala kila siku. Napenda kudalizi kama kushona mfano. Nikijifunza kushona ndakuwa napenda kujiajiri mwenyewe. Cha pili, mwenyewe hata kama kimavazi ndakuwa najishonea, ndakizi mahitaji ya mamangu madogo madogo.
Napenda kuendelea na masomo sekondari, lakini wazazi wangu kunisomesha wameshindwa uwezo. Na fagio natengeneza nauza shilingi 200 na wateja wangu hapo sokoni. Ningependa kuwa fundi wa magari na vile vile ningependa kuwa dereva moja kwa moja, kwa sababu naona kazi anazofanya. Yaani mimi muda wote kama natokea wadhamini wa kunidhamini nikasome naenda.
Imeshindikana kwenda sekondari kutokana na hali yangu, sina uwezo wote wa kuweza kumsaidia mwanangu, lakini roho zinatusononeka sana wazazi, hatuna uwezo kumwendeleza mtoto wetu.
Ndoto zangu ni nikishamaliza hiyo driving labda nipate hiyo leseni na nipate nafasi ya kuendesha hayo magari ya makubwa. Kozi nyingine ni hata ufundi umeme, naye ni naifikiria katika maisha.
Mimi nimefaulu shule ya msingi kwenda sekondari. Nimefaulu mimi na kaka yangu. Baada ya hapo baba akasema namsomesha kaka yako, wewe mimi sina hela. Nikabidi mimi nitoke kule nije kwa mama. Tumekaa, mama akatafuta hela, akapata kidogo. Nimeenda ufundi, nimesoma miezi 3, ada ikagoma. Nimeona wengi sana wanaojua wanaushona, wanapata sana yani mambo mengi katika kushona. Umeona? Hela wanapata, wazazi wao napo wanawasaidia nyumbani.
We have recorded experience. We'll build from those experiences to reach more youth, even to more than what we are expecting through, because even the last project, the target was 500, but the achievement went to 700 youth.